Katika lesson hii tunakwenda kuangalia kuhusiana na functions katika Python. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed kutoka SomaTaaluma, na tunapozungumzia functions hizi ni zile block of code ambazo tunaweza tukazitumia zaidi ya mara moja. Yaani hapo awali tulipokuwa tukisoma tulikuwa tukihitaji kuweza kutumia pengine code za aina fulani ambazo zinafanya task fulani, basi lazima tuweze kuzirudia, jambo ambalo tunapelekea kwamba tunakuwa tuna code nyingi, inakuwa inapelekea vile vile kwamba tunakuwa ni ngumu sana kuweza kuzimaintain pale ambapo itaweza kutokezea error au pale ambapo itahitajika kuweza kubadilika. It means uanze kuanzia mwanzo hadi mwisho kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya nini, kurekebisha lile tatizo ambalo lilitokezea. Lakini kwa msaada wa kupitia katika function hii itatusaidia kuweza kupata zile reusability of code. It means kwamba code hii tunaweza tukaitumia zaidi ya mara moja, lakini tutakuwa tumedefine mara moja. Lakini vile vile kuweza kusplit, kuzigawa ama katika small parts zile large problems, kwamba tuna tatizo kubwa lakini tunaligawa katika segments ndogo ndogo, parts ndogo ndogo ama function ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kusaidia hata in case pale ambapo itakuja kutokezea error, itakuwa ni rahisi sana kuweza kuitatua ile error kwa sababu tayari tumeshavigawa vile vitu kwa katika vitu vidogo. So at the end of the course tutaweza kuweza ku reuse zile kodi, tutaweza kuandika clean structure ya kodi, lakini vile vile itakuwa ni rahisi sana kuweza kudebug endapo itatokezea error ya aina yoyote. So function katika Python inakuwa defined kwa kutumia def, yani hiyo ni keyword, then baada ya hapo inafuatia function name, ambapo let's say tukiandika greetings, okay, greetings, then baada ya jina pamoja na brackets lazima uweke full colon. Block code ya ndani yake hapo ndani ya indentation, hii ndio sehemu ambayo code zitarun once hii function itapo called. It means function haiwezi kurun ikiwa kama haijawa called ama haijaitwa. So let's say tumwambie simple print welcome to Pentool Graphic Design Center. Okay, so now kama tutajaribu kuweza kuirun program yetu, hakuna kitu ambacho kilichofanyika, lakini code zinaonekana. Ni kwa sababu function haiwezi kurun kama itakuwa haijawa called. So vipi tunaweza kuicall? Hakikisha umetoka nje ya indentation ama ndani ya block ya function husika, then utaiandika jina lile function yako ambayo kwa kesi sisi ni greetings. Baada ya hapo tutakuja kuirun na moja kwa moja tumeona welcome to Pentool Graphic Design Center. Kwa maana hiyo hapa tayari tumeshaweza kudefine function, lakini vile vile hii ni block of code ambayo itakuja kurun, na hii ni namna ya kuweza kuicall function yetu ili uweze kufahamu. Sasa hivi tayari tumeshaweza kufahamu function inakuwa defined vipi na function ni kitu gani. Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa parameter and arguments ndani ya function. Napozungumzia parameter, hivi ni vile vitu ambavyo vinapitishwa ndani ya ile function yetu wakati wa kuidefine. Lakini tunapozungumzia argument ni lile jina ama data ambayo itapitishwa wakati unaicall ile function husika. Let's say kwa mfano tunahitaji jina la huyu mtu, kwamba huyu mtu atakapoitwa hii function hii, ili function hii iweze kufanya kazi, tunahitaji lazima pawe pana mtu. Maana yake hapa kama tutakwenda zetu kuirun program yetu, tunapata error, tunaambiwa missing one required positional argument name. Maana yake kwamba lazima hapa wakati wa kuicall tulipitishe jina la huyu mtu. Kwa maana hiyo hapa ikiwa kama tutapitisha Mohammed, sasa hivi tukirun function yetu itakuwa inafanya kazi sawa sawa. It means argument pamoja na parameter hizi zinasaidia sana na zinatumika sana katika kuweza kuhakikisha kwamba tunajaribu kusolve baadhi ya error, kwamba hapa function haitaweza kurun, lazima kitu fulani kipatikane. It means ikiwa ushaona function yako inahitaji kuweza ku data pengine za aina fulani na fulani ili iweze kurun, maana yake unaweza kutumia parameter pamoja na arguments kuhakikisha kwamba zile data zinapatikana kwanza, ndipo function iweze kuwa executed, iweze kuwa called. So hapa tunaweza tukajaribu kuweza kuingiza hapa, let's say tunaweza tukaweka koma yetu tukamwambia name, then tukaweka na koma. So now kwa vile jina hapa limeandikwa ni Mohammed, iwapo tutarun automatic imetuambia welcome Mohammed to Pentool Graphic Design Center. Lakini kama tutaliondoa tu hili jina, basi tutakwenda kupata error kwa sababu itakuwa tayari function haiwezi kurun na imetulazimisha lazima tuweze kuwa na hiyo data. Lakini kwa vile tumeweza kupitisha parameter moja hapa, it means tuna uwezo wa kupitisha parameter zaidi ya moja. Let's say hapa tunaweza tukaingiza ya mwaka. Kwa mwaka gani huo? Maybe hapa vile vile tunaweza tukaja tukaweka koma, then tukamwandikia Ya moja kwa moja. It means ikiwa kama tunahitaji kuweza kupitisha parameter mbili, lazima tuweke koma. Kwa maana hapa nitaweka koma, lazima nije nipitishe ya hapa ya itakuwa ni 2026. So nikirun automatic unakuta kwamba ipo hii hapa imeingia mwaka wetu. Kwa maana hiyo tumeweza kuangalia how tunaweza to define function, lakini vile vile namna gani tunaweza tuka call function yetu, vipi tunaweza kuifahamu parameter pamoja na argument, kuweza kudefine single parameter pamoja na multiple parameters. Lakini vile vile katika upande wa function sometimes kuna kitu ambacho tunahitaji kuweza kukirudisha ama kiweze kurudishwa na function yetu ambacho nayo tunaenda kuizungumzia, function return. Tuchukulie mfano hapa tunaandika define, let's say to calculate discount maybe. So katika discount bila shaka itabidi tuweze kupata price ili tuweze kuifanyia hiyo discount. So tutakuja tumwambia return ni price, tutaimara na 0.9. It means hapo tutakwenda kupata ile discount yetu, yani discounted price kwa kupitia function yetu hii. So jawabu litatoka katika function kwa kutumia return, litakuwa returned. So tunaweza tuka create hapa mfano final underscore price ni sawa sawa na calculate, tunakwenda kuiita na tumei assign hii function ndani ya variable. So tunakwenda ku calculate, inabidi tuweze kuingiza gharama ambayo maybe tujalie labda ni kama shilingi 10,000. So ikiwa kama tutai print hapa ikiwa kama tutai print hapa ni final price, na tuki run program yetu tutapata jawabu letu, tumepata ni kwamba kiasi gani, 9,000 final price baada ya kuweza kupata discount. So hii ni return ambayo imetumika kuweza kutuletea jawabu baada ya kuweza kufanyika vitu vya aina fulani ndani ya function yetu. So mpaka kufikia sasa tayari tumeshaweza kuangalia kwamba tunaifahamu vipi ama vipi tunaweza tukatumia return. Tumeangalia kuhusiana na parameter na argument ikiwa ni single pamoja na multiple, lakini vile vile namna gani unaweza ukadefine function pamoja na kuweza kuicall function. So kwa kuendelea katika upande wa function vile vile tuna kitu ambacho kinafahamika kama ni default parameter katika masuala mazima ya parameters ambazo tumeziangalia hapa juu hapo awali. So hizi pia nitazi comment, nitashusha chini. Let's say now nitaandika define register underscore user kwamba tunataka kuweza kumsajili mtu. So hapa tunaweza tuka define rule. Hii ndio kawaida ilikuwa ni parameter yetu kwa ujumla, si ndio? Lakini in case kama pale awali ilipokuwa imemiss, ilikuwa inaleta error, haiwezi kurun kwa sababu data iko missing. So hapa tunakwenda kuweka equal sign na tunakwenda kudefine moja kwa moja, let's say ni student, kwa maana ya kwamba ikiwa kama itakuwa haijapitishwa rule ya aina yoyote, let's say print rule iliyokuwa print hiyo, comma role. Okay, so it means kwamba hata kama itakuwa hapa hatujapitisha wakati wa kuanza kuicall function yetu hii, tuite hapa register user, si ndio? Tukicall sasa hivi hapa moja kwa moja umeona rule ni nani? Student, kwa sababu tayari tulisha pass default. Lakini hapa hapa tupitishe rule sasa hivi, tuandike no, huyu rule yake ni administrator. Administrator. Tukirun imetuambia rule yetu ni nani? Administrator. This means kwamba hii tunaweza kuitumia katika mazingira tofauti tofauti, hata kama unatengeneza mfumo wa usajili kwa wale watu ambao pengine imetokezea missing of data katika kuweza kuhandle data, imetokezea missing data haikuja, pengine huyu ni nani au hivi, unaweza ukaset default parameters kwamba in case data iko missing, basi hicho ndicho ambacho kitaweza kuapply. So nafikiri hapo tumeweza kuangalia vitu tofauti tofauti, lakini utukumbuke ya kwamba ndani ya function tuna uwezo wa kuingiza vitu vya aina tofauti tofauti na vitu mbali mbali. Tuchukulie mfano, tunaweza tukatengeneza maybe kuweza kuangalia login, kwa tunaenda ku define check underscore login. So ndani ya check login bila shaka bado tutahitaji username, lakini vile vile tutahitaji password, si ndio? Ili mtu aweze kulogin. Yes. Okay. So hapa tunaweza tukaandika kwa mfano if username is equal equal to admin. Okay, kwa vile hii ni string admin maybe, and password is equal equal to maybe ni 1 2 3 4. Naweza kuweka some kind of that. Au yes, equal to 1 2 3 4. Tunaweza tukaiweka hivyo. Tunaweza tukamwambia return login successful. Okay, then alafu out hapa ya yetu sisi hapa tuta return okay, maanake in case sio true tutamwambia invalid credentials. Okay, then tunaweza hapa tukaja tuka call function yetu check login, ambayo ndani yake imetuhitaji kuweza kupitisha nani? Kumpitisha username ambayo itakuwa ni admin, lakini vile vile imetuhitaji kuweza kupitisha password ambayo password yetu itakuwa ni 1 2 3. So maybe hapa tunaweza tuka try labda kuiprint. Yes, tukaweka hapo print, then tukaja katika ending nayo tukaifunga. Tujaribu kuweza kuirun. Okay, imetuambia kwamba ni invalid credential, password ni 1 2 3, kumbe ilitakiwa iwe ni 1 2 3 4. So now tuna save. Tukija hapo tumeambiwa login successful. Hii inamaanisha kwamba ndani ya block of code ya function tuna uwezo wa kutumia code snippets za aina mbalimbali ambazo zinaweza zikafanya matukio tofauti tofauti ndani ya system ambayo tutakuwa tunaitengeneza au ndani ya kuweza kuweza kuitumia katika sehemu tofauti tofauti na mazingira tofauti tofauti katika code tofauti tofauti. So hapa tunaweza tukapata pia mfano mmoja kwa kuweza kumalizia lesson hii. Let's say tuna function hapa juu yake. Let's say define name. Okay, alafu just tuweze kuandika tu hapa print pengine my name is Mohamed Hafidh Mohamed from SomaTaaluma. Okay, so kama tunavyokumbuka kwamba function haiwezi kurun unless kwamba ikuwe called. Tunaweza tukaicall function ndani ya function. Hapa ndani yake tukaja tukaicall function yetu hii ya name. Okay, so now kama tuta run automatic moja kwa moja tumeweza kupata my name is Mohamed Hafidh Mohamed from SomaTaaluma, alafu tumepata na login successfully. Hii inamaanisha kwamba function sio lazima iwe called peke yake nje. Inawezekana ukaicall function ndani ya function nyingine, na hiyo ndio function katika Python.